Kumbuka sasa sisi watoto tulioachwa tunakaa mji mwingine, kasoro mtu mmoja tu ndo anakaa mji huo huo
Mm. Mm. Huo huo. Mji gani huo?
Johannesburg.
Johannesburg. Mm.
Sisi tunakaa mji mwingine Pretoria, kama hapa na Morogoro tuseme.
Mhm. Mhm.
Bwana vipi chama kinakwenda na sisi tukifuata madawa. Maana tunafuata unga huku ndio unauzwa bei rahisi kwenda na kule.
Mm.
Unajifaa mnauza kumbe mnavuta tu. Unajua?
Mm.
Haya bwana, tubidi tumchukue. Kamwacha pale katika nini kwa madokta tumemwandikisha nini kila kitu. Kwa simpelekeni wapi tumempeleka, mpelekeni wapi tumempeleka. Kesho yake kuna sehemu tumeambiwa kaeni hapa na mgonjwa wenu hapa atapata matibabu ya mbele au hivyo.
Mm.
Ili sisi tumwambie nani? Tumwambie yule msela sasa kule au wewe bwana, wewe kaa nayo.
Mm.
Sisi kesho tukija tutajua tufanye nini. Chukua 100 hii au hivyo bwana.
Mm.
Kaa hapa hapa usimwache bwana. Kesho sio tuje tena tuanze
Kuhangaika.
kuhangaika. Sisi hao tunaondoka. Kumbe tunaondoka na ile shilingi 100 tulomwachia. Kaona shilingi 100 nyingi juu kwa kupona.
Mm.
Kete sita anapata.
Mhm.
Unaelewa?
Twende kazi, twende kazi, twende kazi.
Katuacha sasa sisi.
Mhm.
Si hao tumeondoka zetu. Tumekaa kesho yake sina hatujakuja, tumekuja kesho kutwa yake. Tunakuja anatuambiaje, wewe mimi pale madokta wananiambia bwana shift saizi ishakwisha, wewe nenda mtarudi. Ah! Ambia nenda utarudi. Sasa pale utaenda utamuuliza nani pale reception, wagonjwa wanakuja kila aina. Sio maiti ile, mgonjwa yule. Utamuuliza mgonjwa pale, mgonjwa gani bwana? Hebu twendeni basi, kwenda jii, kwenda jii, kwenda jii, ndio kapotea hivyo. Hatujamzika huyo wala nini.
Walikufa.
Sasa kumbe yuko wapi? Miaka yote yuko wapi? Tanzania yupo kwao. Walikuwa nini nilienda hadi kwao na kwao kufika umelingishana Chanjadi bwana, ndo yule ndo yule, kilio shu.
Mhm.
Unaona bwana,
Ambaye anaitwa nani sasa jina lake?
huyo marehemu jina lake la kiuno anamuita Gix, lakini jina lake vizuri anamuita bwana Hamdani.
Mm. Gix Hamdani. Mhm.
Jina lake yenyewe la kwao Hamdani, lakini jina lake la kimpira mpira ile la kiuniuni wanamuita bwana Gix.
Aha. Mm. Mhm.
Yule bwana huyo bwana alopopotea,
Mm.
shanaelewa.
Mhm.
Basi mimi sasa nikaona haya bwana maisha.
Mm.
Sasa watu wengi kule nako walopotea wamepotea wengi,
Mm.
shanaelewa ndugu yangu.
Mhm. Mhm.
Basi tumekakaa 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 tena tumekakaa.
Mm.
Kuna mtu mwingine anaitwa Skambala.
Mm.
Unaona bwana, huyo Skambala bwana tumekaa na Pretoria.
Mhm. Mm.
Tumekaa na Pretoria,
Mm.
kaibana hela.
Mm.
Kaibana hela huyo bwana akakimbilia wapi? Johannesburg.
Mhm.
Shaelewa?
Mm.
Kule Johannesburg wakaenda, sio wameenda kuiba, wakampiga bunduki.
Mhm. Yeye.
Yeye huyo Skambala kwa na wenzie, sema yeye ndo kapigwa akafa.
Mm. Mm. Mm.
Wenzie wakaingia
Mhm.
mitini, unaelewa?
Aha. Nakuelewa.
Ndio wakaingia mitini, bwana yule kafa.
Mm.
Kuja kupata habari kakake, si rafiki zetu, rafiki yetu sisi tunakwenda kweli kwa mpango wa mazishi, na kitu akaletwa Tanzania.
Mm. Mhm. Mm.
Kweli kaka yake ni ordinari mmoja, afu watoto wa keko wengi Wakija Johannesburg wanamfuata huyo jamaa, umenielewa?
Mm. Mm. Aha. Twende kazi, twende kazi.
Wanamfuata huyo jamaa,
Mhm.
nani watoto wake actually, yeye ndo anamfuata.
Ah. Yeah.
Na smart guy shwari, anawapa mabango, anauzauza nini nini nini, shanipata.
Ah. Aha.
Sema sasa hivi naye amekufa vile vile.
Yeah.
Aliachiwa nyumba tatu na mzungu,
Mhm.
bahati yake tu mzungu alimwachia nyumba tatu, sema naye akaleta ubwege kazi ya nyumba bado ya kuwapangisha Tanzania, anapandisha South Africa.
Mm. Mm.
South Africa baadaye anachenji, hataki kulipa kodi.
Twende kwenye historia yako ya maisha, hayo mambo ya nyumba ya mtu yamwachie.
Umeona bwana.
Mhm.
Sasa tukaenda, kuna siku katika kundi letu sasa,
Mm.
umeona, tunakaa Durban sehemu moja inaitwa Mobili,
Mm. Mm.
lakini huko Mobili na bonge la jumba makaburini, yaani makaburi hapa kote hapa kuna makaburi, ushanipata tena, kuanzia kule polisi mpaka huko juu kote huko kuzunguka mpaka darajani kule kote kuna makaburi.
Mm. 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 Shakufahamu. Mm.
Alafu nyumba yetu sisi iwe katikati ya makaburi, ushaelewa?
Mm.
Hiyo nyumba ilikuwa si ndo anaulinda makaburi yale, hiyo vipi, ushaelewa?
Eh. Kama hivyo Wakisutu vile kuna nyumba mle ndani.
Ehe.
Mm.
Sisi sasa kuna mzee wa Kihindi ndio alitupeleka mle, kwa tunaishi mle ndani naye, ushaelewa?
Mm. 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 Mm.
Yule mzee akaja
Mm.
akafa, ushanipata nini?
Mhm.
Sisi sasa tukawa tunaishi mle ndani, tunaenda huko tunaiba magari, tunakuja pale, unaelewa bwana, tunakongoloa, tunavuta kukongoloa, tunaenda tunauza, ushaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Gari ingine, tajiri ingine tumwambia gari ya design gani, kaileteni, tumepiga picha, tunampelekea picha, ndo ya hiyo naitaka ileteni, tunampelekea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini huko ndo
Najificha.
tunapojificha huko. Sasa kuna mbongo mmoja
Mm.
anaitwa Abdulrahmani, unaelewa?
Mm. Mm.
Na mle sisi tuna grupu letu kama watu 25 hivi, ndio tuko mle ndani tunaishi. Lakini katika kuishi kwetu ndio hivyo, tunavuta madawa, tunafanya umafia tu, ushanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Ndio tuko humo ndani, hamna mzuri hata mmoja tu, wa Tanzania watupu tu, ushanielewa? Lakini sasa katika kukaa kwetu mle, mbongo anaitwa Abdulrahmani.
Mm. Mm. Mm.
Katika sisi hapa tulikuwepo, kuna baa iko mbali kidogo
Aha. Mm.
tunakokaa sisi na uko baa, yaani sisi tunakaa kama out kidogo na mji, sio hapo kwa makaburi kwa mabaniani huko
Mm. Mm. Mm.
ndio tunapoenda kunywa, ni mbali kidogo, lakini tuna gari letu la huyo bwana Roja Ford ile container, tunawasha tunaenda zetu kulewa. Sasa siku hiyo watu kuenda kulewa, yule bwana Abdulrahmani yeye si ndio yuko pale kaunta na ule mpopo mwenyewe mwenye baa yake, shanaelewa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sisi tukishalewa pale tunakuwa tunaleta leta sometime ufujo nini nini, au hivyo.
Mm.
Ule mpopo watu katika kupigana pigana sasa pale, katika kupigana pigana sasa watu wakapasua kioo
Mm. Cha gari cha nyumba.
cha nyumba, alafu watu wao wakaondoka zao.
Mhm.
Sasa kipindi wanaondoka, ile Ford yetu imeharibika, imekuja kuja tu, ushanaelewa. Na kwetu kule ni mbali, lakini sio mbali vile vile, mkiwa watatu wanne mnakwenda tu na miguu, ushanaelewa.
Mhm.
Sasa wale katika fujo walizofanya wakawa wanaondoka sasa. Katika kuondoka, Abdulrahmani ndo kamwambia ule mpopo wa Nigeria wake, kamwambia mbona wanapita huku, Twendeni, wao mwasha gari na wafuata wale majamaa.
Mm. Mm.
Katika kuwafuata akawapiga bunduki, kuna wawili wamevunjwa miguu, kuna wawili wamekufa. Sisi tuko geto hiyo ndio tunasikia bwana, ile baa yenu kule leo kule imetokea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, watu washauawa huko. Na Abdulrahman alikuwa yuko fronti.
Mhm.
Wale sasa waliovunjika miguu ndio wakaongea yote,
Mm.
kumbe ndio ilivyokuwa hivyo. Sawa,
Mhm.
tukauta unga wetu nini, tukampangia plani nani sasa Abdulrahman mpopo kumpata tu
Hatuwezi.
hatuwezi tumkamateni wewe yule ndugu yetu alochora formation, unanielewa?
Mm.
Kini kaenda kamfuata bwana Abdulrahman. Bwana vipi bwana, poa nini hivi na vile. Kumbe tujua Abdulrahman kama sisi tumekuja kwa mabaya pale, ushanielewa?
Mm. Mm.
Tujie bia sita, Abdulrahman katuia bia sita, kakaa na sisi anawakandia wale ndugu zetu, tukamwambia haya bwana hivi na hivi.
Mm.
Kumbe ajua sisi tumemfuata yeye na tuna mibunduki pale, yeye ajui yanipata.
Mm.
Sisi tunakunywa kunywa tu tupate spidi tumzuru, unanielewa?
Mm.
Yeye ajui sasa kama sisi tunataka tumzuru yeye.
Mm.
Kunywa kunywa na watu sio wanazidi kuingia, maana kile baa kidogo kama location watu hivi, sio hiyo bwana, hapa sisi kumzuru hapa itashindikana.
Mm.
Huyu twendeni nje
Ya mji
nje nje pale pale katika baa, tumwambie bwana hapo bwana, tumesahau ndani ya gari
au nje ya pale pale. Mm. Mm.
kwa kuja peni kwake, na anajua sio sisi tuliogombana naye, atatoka tu,
Mm.
unaelewa bwana.
Mm.
Bwana sisi tunaondoka, lakini hela bwana iko ndani ya gari, njoo chukua hela yako. Na pale gari lilobaki mpaka katika yadi yao, kaamini saiyo kuja niende basi, anaenda tukainama hiyo, mshikaji anahesabu hela, mimi nikamtolea bunduki, ba tulia.
Mm. Mm.
Mshikaji mwingine kafungua mlango, kamvuta tukamtia ndani ya na huko nako mtu kashamtolea bunduki yeye bila kujua. Sasa anatetemeka, funga milango ile, pindua ndinga, baruti.
Mm.